Mume wangu bwana, mimi sitaki. Ukiniangalia mwenzako mimi najisikiaga vibaya.
Ah, shaanza tena na wewe. Lakini Zuena mke wangu, unajua sisi tunapendana sana.
Sana.
Alafu tunaishi maisha ya kawaida sana, nyumba ya kawaida, lakini maisha tunayoishi zaidi hata ya mtu anaishi kwenye gorofa.
Ni kweli.
Mimi najua hilo swala unalielewa kabisa. Lakini mke wangu, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini yanakuwa mambo mengi na yasikia kila siku, kila kukicha? Mambo ambayo kiasi kwamba yananinyima mimi uhuru wa kuishi hata na wewe. Lakini mke wangu, unajua ifike hatua tuwekane wazi. Kama kuna mtu ambaye amemchoka mwenzake, basi amwache mwenzake aishi maisha yake, kwa sababu kama hapo tunasubiria kijacho kama hicho hapo.
Mbona kama sikuelewi mume wangu? Kwa sababu unachokisema yani bado sijakielewa nini unamaanisha?
Unajua mimi nasikia maneno mengi sana, naambiwa maneno mengi kuhusu wewe mke wangu, wewe unanisaliti.
Ha? Mume wangu mimi sijakuelewa hapo. Yaani unachokisema unamaanisha au hivi mume wangu mimi nikusaliti wewe? Mimi? Ah, mume wangu anikosea. Hebu toa utani wako bwana. Hebu acha matani.
Nadhani unajua hakuna siku ambayo nimeshawahi kukuambia kitu kama hichi, na mpaka nakisema leo hii kwa sababu nataka nipunguze ule mzigo niliokuwa nao kwenye moyo wangu, mzigo ambao unautesa moyo wangu. Nashindwa kuishi kwa amani kwa sababu yako, na ingali mimi najua nakupenda. Kwa nini nikae ndani na wewe alafu nikose amani?
Hebu fikiria kwanza mimi jinsi gani nakupenda mume wangu, au tunapendana mimi na wewe. Alafu ili nafasi ya mimi kukuchiti naipata wapi? Eh? Ukiangalia, hebu angalia hali yangu. Tumbo kama hili. Hivi ni mwanaume gani ambaye anajiweza au ambaye anajitambua akaja kuchiti na mimi hivi? Ah, mume wangu.
Unajua mke wangu, wawezekano mtu akakuona wewe ni mbuzi, kumbe vile wewe ni chatu, au akakuona wewe ni kondoo, kumbe vile ni simba. Kwa hiyo hichi kinachotokea kinaniumiza mimi, na ndio maana nakisema kwako.
Hebu nisikilize Boka mume wangu. Mimi katika maisha yangu niliahidi au tuliahidiana mimi na wewe, hakuna mmoja kumwacha mwenzie, na hakuna kusalitiana, na hakuna kugombana. Sasa basi, ile ahadi ambayo tuliiweka mimi na wewe ndio nahitaji tuitimize. Siwezi kukusaliti mume wangu, nakupenda.
Mimi nakupenda pia mke wangu.
Sitaki ongee chochote. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Hebu tuangalie ukurasa wetu, hebu tuangalie maisha yetu mume wangu. Mimi sitaki tusikilize watu. Mimi sihitaji uwe na hasira, sihitaji uniwekee kinyongo. Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu Zuena.
Kweli?
Kweli.
Hautaniacha?
Siwezi kukuacha. Alafu ngoja nikuchukulie embe.
Ah ah. Jana uliniambia hivyo afu ukanidanganya, ukaniacha hapa nimelala peke yangu mchana. Sitaki.
Umeanza hivyo. Yaani mimi nikudanganyie kwa sababu gani? Leo ndani embe ilipo kabisa ndani, naenda kukuchukulia na kumenyea na kuletea unakula.
Ah ah, ngoja. Nikisi kwanza. Asante mume wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu usisahau na maji.
Du! Kweli watu walijua kuharibu. Ehe. Baada hapo ikaweje?
Sasa huu ni muda wa kumpelekea Boka chakula.
Ngoja kwanza. Raha ya safari ni story. Hem, tuendelezee. Ehe, Boka alifanya nini?
Kisiki mdogo wangu. Unaona tena unaanza habari nyingine ambazo hazipo. Sasa hivi tupo kwenye kazi ya kumtafuta Boka. Hatujui yupo wapi. Tumeshavuka madampo mawili.
Ah, bro nazingua. Mimi sitoelewa. Safari yenyewe tulikuwa tumeanza kutembea kama bubu vile. Mimi naona hata si enjoy. Nisimulie tuendelezee ilikuwaje. Wewe nicharazie tu.
Ila unanichosha ujue. Tafanyaje? Basi ngoja nikwambie sasa. Huku tunaenda. Baada ya hapo sasa.
Semeni amshushi hazi yangu, semeni mimi ndo kanipa Mungu, semeni. Simuachi mpenzi wangu, semeni. Mama Kija, we Mama Kija, we Mama Kija.
Oh, mume wangu. Nilikuwa huko nyuma naangalia vimlenda. Sasa unajua nilivimiss kama nini. Niambie baba.
Safi vipi?
Sema mlenda yenyewe kama vile umekuwa adimu sasa hivi. Niambie baba. Hey!
Mbona nataka unitoe roho mtoto wa mwenzio naye, acha masiara basi.
Mume wangu nimejitelezesha tu hapa na hichi kijiwe. Niambie mume wangu.
Safi.
Mume wangu sio kwa mzigo huu uliobeba leo.
Mbona kawaida tu mke wangu.
Yaani katika siku ambazo unabeba mizigo ya kuni, huu wa leo kiboko. Jamani. Mume wangu apunguza bwana hivi.
Mzigo wenyewe mbona wa kawaida tu mke wangu.
Mume wangu punguza bwana, usinulie mtu mimi.
Amna, usijali. Vipi ushapika?
Nipike wapi baba? Hapo ndo nimezunguka nyuma nimeangalia mlenda hapo ni ukoroga kidogo. Na vile vidagaa vya jana vilivyobaki, lakini sijui kama vitafaa tena.
Nenda wapi? Mimi nimeenda nimepambania huko mwenzako shamba huko, simepata kisungura kimeingia kwenye mtego.
Wewe mume wangu. Hebu nione kwanza kidogo. Hebu nione.
Asija kawa Jafa.
Asija ka ndo hapo. Asija kanilukia usoni.
Bana hamna bana.
Mume wangu sinaona tu kidogo. Kwani bado mzima?
Hamna, kashakufa. Yaani hapo bado tu kumtengeneza na kumla.
Kwa hiyo leo vichuzi kama vyote.
Na mimi sasa ninavyopenda mlenda, ukishapikwa kisungura tumekichoma, nachukua ugali na tuweza kwenye mlenda pap, naweka mdomoni, unateleza, nachukua kisungura natafuna, nashushia.
Kuteleza tu ndo kumekunogea. Kwa ninavyokujulia. Hey, labda useme lingine. Maana nikija kwenye chakula na kupatia, nikija kwenye mavazi na kukangilia, nikija kwenye nywele kidogo na kuweka sawa. Uko ndani ndio usiseme.
Uwe. Acha masiala basi bwana. Wewe unavonesa nesa unaona kabisa. Yaani lori limebeba mzigo alafu bado unaliumbisha yumbisha wewe bwana wewe.
Sasa mume wangu utaniacha mimi naanguka?
Nimetegemea hapo ujue.
Si unanidaka? Nikifanya hivi sianguki bwana.
Sasa basi ingiza hivyo vitu ndani hapo.
Kwa sawa, twende basi ndani. Asema huyu mume wangu uje mwenyewe kumchuna, mimi simuwezi. Nainjika tu maji. Asija.
Acha utani basi. Ngoja na mimi basi nisogeze mzigo wako ni pembeni hapa.
Haya.
Yaani wewe bwana una masiara wewe. Yaani mimi kweli siachi. Yaani hapo.
Mume wangu,
Mke wangu Zuena.
mimi natoka naenda kunyosha nyosha miguu hapo kidogo bondeni hapo.
Wapi saizi baada upumzike ndani na wewe?
Ah. Sasa mume wangu mimi nikipumzika hivi itakuwaje? Hospitali nashauriwa kila siku ninyoshe miguu nifanye mazoezi.
Kumbe muda wa mazoezi tayari. Wewe naye bwana hata uchoki. Basi sawa, lakini mimi mwenyewe hapa nataka nitoke.
Wapi tena?
Nataka nende hapo kwa rafiki yangu Ndupa hapo, niliongea naye kwamba baadaye nitamtembelea. Sasa nataka nitoke hapo.
Sawa, ila usichelewe basi. Basi baadaye.
Sasa lakini
Nini tena?
unajua mimi nina wivu. Kwa hiyo sasa sio tena unaenda huko tena unachelewa, mimi nimerudi tena wewe bado hujarudi. Itakuwa hayo sio mazoezi ya kawaida sasa.
Mume wangu bwana, sawa. Na wewe pia usichelewe kurudi.
Mimi nafika kwa Ndupa tu hapo.
Sawa, na mimi mwenyewe nina moyo.
Mke wangu bwana huyo atakuja siku aniue. Maana akitoka hivi yani nikiangalia namuona kama malaika.
Ehe, bora hata nilivyokuona baba wewe. Hivi nyie, yaani mtu akufadhili vipi wewe? Umechukua hela yangu. Tena ulikuja mikono nyuma kwa tunakuja kukopa. 20,000. Mwezi umekatika sasa hivi. Unategemea nini?
Tusalimiane basi.
Habari yako.
Salama. Alafu mimi sio Mangala.
Tatizo lenu mnafanana kama nazi. Kwa hiyo mtu kutofautisha inakuwa shida. Sawa. Sio mbaya, utamfikishia ndugu yako ujumbe wangu. Lakini handsome kama wewe. Emsogea hapa kidogo.